Kwa hivyo baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, chukua nafasi hii kwa dhati kabisa kuwashukuru watendaji wote wa Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana kwa namna walivyosimamia katika maandalizi, matayarisho ya safari na safari yenyewe, na hatimaye kurudi kuwarejesha mahujaji wetu salama. Na tuwaombee wenzetu waliotangulia mbele haki katika kipindi hiki, Mwenyezi Mungu awafutie madhambi yao na inshallah iwe ni miongoni mwa walikubaliwa hija hiyo vile vile. Sasa ripoti nimepokea, sijaisoma, nitaisoma na mambo mawili matatu nataka niyazungumze. Kwanza, baada ya shukrani na pongezi kwa dhati kabisa kipindi hiki wakati mahujaji wanaandaliwa safari, semina, kazi nzuri imefanyika sana. Taasisi za utahiza zilifanya kazi nzuri za kuwapatia mafunzo na elimu juu ya ibada ya hija. Kwa hivyo hili tunalipongeza sana. Lakini pia nashukuru sana travel agent wote waliosafirisha abiria wetu au mahujaji wetu kutoka Zanzibar mpaka kwenda Saudi Arabia. Kwa wale kuna Madina, wale kuna Jeddah, wale kuna moja kwa moja na wale waliopitia katika destination nyingine au katika maeneo mengine. Nao pia tunashukuru msaada wao umesaidia sana, na hasa hasa Saudia Airline. Saudia kwa sababu wao wanachukua abiria wetu kutoka Zanzibar mpaka Saudi Arabia moja kwa moja. Walikwenda Madina mwanzo, walikwenda Maka baadaye. Kwa hivyo wote kwa pamoja shirika la Saudia limefanya kazi nzuri sana. Na alhamdulillah wanatuletea ndege kubwa ya kuweza kuwachukua abiria wengi sana, mahujaji wengi sana kwa wakati mmoja. Peke yake ni jambo zuri kwamba kundi kubwa linasafiri pamoja na kuwahudumia inakuwa ni rahisi. Sasa mmekwenda hija, tumekwenda hija, amerudi. Hii ni ripoti iliyotayarishwa na taasisi. Serikali bado inasubiri ripoti iliyotayarishwa na husika wengine. So hii ni ripoti mmeandika nyinyi. Sasa na hizi taasisi nazo zimefanya tathmini huko safari hii zote. Sasa tunasubiri na ripoti hiyo ambayo natarajia tutaipokea wakati wote. Baadaye tutaitana tuambizane yale ambayo wenzetu waliyaona na nini ambayo wameniandikia. Je, yanalingana ni sawa sawa au kuna mambo ya kurekebisha kwa kuweza kufanikisha hija yetu. Kuna mengine ya juu niliyapata pembeni na bado naendelea kuyapokea kwa wale kwenda kufanya ibada ya hija. Kiujumla 80% mpaka 90% wanashukuru sana. Maandalizi mengi yalikuwa vizuri. Kwa hiyo usafiri hakuna shida. Yaani sikupata lalamiko hata moja. Lalamiko kubwa lilokuja ni Mina, na mwenyewe Sheikh Abdallah amelizungumza. Kule ziara alhamdulillah na mambo maeneo mengine huduma kwa wale waliopata mitihani walihudumiwa vizuri. Lakini kubwa zaidi ambalo lililalamikiwa, na hili nilizungumza hata na waziri wa hija, na akaniuliza maswala mengi pamoja na balozi wake, kwani gharama zinakuwa kubwa kiasi hicho? Tatizo ni nini? Lakini swala kuangalia ni je, gharama halisi za hujaji hasa anayetoka Zanzibar kwenda Saudi Arabia anahitajia kutumia angalau kiasi gani? Hebu tujifanyie tathmini hizo, tuzifanyie kazi vizuri. Kwa hivyo Sheikh Abdallah, wewe ndio mwenyekiti wa Tanzania nzima. Taasisi za hija zipo zimewakilishwa hapa. Wakae watafakari, jamaa, gharama hasa ni kiasi gani? Kondoo kuchinja tunajua gharama zake ni kiasi gani. Usafiri wa ndege tunajua ni kiasi gani. Tena hizi pesa zinazolipwa hapa sidhani kama pamoja na mambo ya vyakula vyote vya sehemu zote tatu kama nazo zinakuwemo ndani au zinakuwemo ndani. Kwa hivyo zote zinalipiwa. Kwa mtu akishalipa dola 5,000 hana gharama. Sasa hilo tuliangalie, je, hicho chakula ambacho kimelipa dola 5,000 ndicho sahihi anachokipata yule mtu? Kwa hivyo kiujumla watu wamekwenda wamerudi, tunashukuru. Huduma kwa ujumla hazikuwa mbaya, zilikuwa nzuri. Na ripoti itanisaidia kujua, nadhani changamoto zitakuwa zimeelezwa humu ndani yake, tutaziangalia serikali kuona kwa njia gani tunasaidia. Na haya amezungumza kwamba malipo inabidi yafanyike mapema, yanatukwaza wakati mwingine. Inabidi Tutumie mbinu nyingine za ziada. Kamisheni wakfu watumie mifuko ya amana kuziba mapengo hayo pengine. Lakini tutakwenda hivi mpaka lini? Swala huu mfuko wa hija ni muhimu kusisitiza ufanye kazi haraka sana. Kama kubuni mbinu za kutafuta fedha wakati ndio huu sasa hivi. Kwa kamisheni wakfu, mwenyekiti upo. Kwa hivyo ndugu, nimshukuru sana kwa niaba yenu mimi ndugu yangu Madina huyu mwanangu. Katika kipindi alichokisimamia ibada ya hija alisimamia kule airport. Sawa, tuombe uhai, atupe afya njema. Mambo yetu haya tunafanya, tunapata fungu kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu na tutayaona mbele ya haki. Nawashukuru wote waliosimamia taasisi hizi. Almuhimu katika yote ni kuweka mbele maslahi na kuwafikiria wanaokwenda kufanya ibada ya hija si watu wenye uwezo. Kwa hivyo inshallah nikushukuruni, ripoti imepokea.